Wakati wote ukisikia kuhusu kumbukumbu, kumbuka ni maelezo kuhusu yaliyojadiliwa katika mkutano. Yaani ni taarifa za mkutano ambazo zimekuwa zimeandikwa. Na kumbukumbu huandikwa na katibu. Na wakati wote mkutano huongozwa na mwenyekiti. Kwa hivyo wakati ambapo unaandika wale ambao wamehudhuria, unapaswa kuwa umeandika vyeo vya mkutano, kuna vyeo vyao. Kila ambaye unaandika pale lazima awe na cheo. Kuna mwenyekiti, naibu wa mwenyekiti, katibu, mweka hazina na wanachama. Na wakati wote ukianza usiseme fulani wa fulani alisema. Maneno ambayo yanatumiwa kule ni ilikubaliwa, iliamuliwa, wanachama walikubaliana, ilipendekezwa kuwa. Kumbuka hayo ni muhimu sana. Na wakati wote majina ambayo yanatajwa lazima uyafungue kwa kusema bibi au bwana. Kwa hivyo kuna aina nyingi ya mikutano ambayo unaandikia kumbukumbu. Kuna mkutano wa baraza ya chifu, mkutano wa vyama vya ukulima, wa kikao cha wazee wa mtaa, kuna viranja shuleni, walimu shuleni, wabunge na shughuli pia za harusi ama za mazishi au hata harambee. Kwa hivyo kuna sehemu za kuandika kumbukumbu. Sehemu ya kwanza ni kichwa. Umeandika tarehe? Unapaswa kuwa unaandika nikizungumza. Mine na hela zako. Ni Nadia. Nadia, unaenda kesho? Eh? Nitakupa nikiwa huko pesa sijatoa hata wewe. Ulitumiwa pesa na mzazi. Unaanza na kichwa cha kumbukumbu. Si unajua wakati wote ukiandika kichwa au mada lazima uandike kwa herufi kubwa na ufanye nini? Na upigie mstari. Usisahau. Kwa hivyo mada inapaswa kuanza na jina kumbukumbu. Jambo la kwanza tunazungumzia sasa, sehemu ya kwanza ya kuandika kumbukumbu ni kichwa cha kumbukumbu. Na kichwa cha kumbukumbu lazima kwanza kiwe na jina kumbukumbu. Jina kinaanza kwa jina kumbukumbu. Ni za mkutano gani au wakina nani? Ni za mkutano gani au wakina nani? Kwa hivyo unasema kumbukumbu za. Kisha mkutano ulifanyika wapi? Tatu, mkutano ulifanyika wapi? Tarehe gani na ulianza saa ngapi? Kwa hivyo unaanza na jina kumbukumbu. Kwa hivyo kumbukumbu ni za mkutano gani au wakina nani? Ulifanyika wapi? Ulifanyika tarehe gani? Na ulianza saa ngapi? Na sharti na kukumbusha tu, kumbukumbu au mada ya kumbukumbu iwe iandikwe kwa herufi kubwa na ipigiwe mstari. Mfano ni ile insha ambayo tuliandika, upata kumbukumbu. Tumesema za mkutano. Umeambiwa mkutano ni upi hapo? Mkutano wa halmashauri ya wazazi wa shule ya Pogoni, si ndio? Kwa hivyo ulifanyika wapi? Uliofanyika katika ukumbi wa shule. Tarehe ilikuwa tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Ulianza saa ngapi? Kuanza saa ngapi? Saa 4 asubuhi. Pia unaweza kuandika mfano huu hapo chini. Kumbukumbu za mkutano wa viranja. Kumbukumbu za mkutano wa viranja uliofanyika tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2019 katika ukumbi wa mkutano shuleni kuanzia saa 9 alasiri. Kumbukumbu za mkutano wa viranja uliofanyika tarehe 3 mwezi wa kwanza, andika kwa tarakimu, mwaka 2019 katika ukumbi wa mikutano shuleni kuanzia saa 9 alasiri.
Kwa hivyo unapaswa kuwa umeandika ile mada kwa herufi kubwa na umepigia mstari, kwa sababu ni mada. Wakati unafanya marudio unaelewa ni mada vile tumesema, na unapigia mstari. Kwa hivyo ukiangalia jina kumbukumbu limeanza na ni kumbukumbu za mkutano gani? Mkutano wa viranja ulifanyika tarehe ngapi? 3 mwezi wa kwanza mwaka 2019. Wapi ulifanyika? Wapi? Katika ukumbi wa mikutano shuleni. Na ni kuanzia saa ngapi? Saa 9 alasiri. Kwa hivyo ukiangalia mada ile na umeiandika kwa herufi kubwa na umepigia mstari, imefuata masharti yote ambayo nimezungumzia. Pili, kuna mahudhurio. Mahudhurio. Kwa hivyo unaandika waliohudhuria kwa herufi kubwa na unapigia mkutano, unapigia mstari samahani, au unaandika vile jinsi tuliandika. Tuliandika waliohudhuria mkutano. Si tuliandika hivyo kwa herufi kubwa, tukapigia mstari. Kwa hivyo hapa sasa ni baadhi ya mahudhurio yote. Mahudhurio yanakuwa katika sehemu. Sehemu ya kwanza ni waliohudhuria mkutano. Kwa hivyo unaanza na aliye na cheo cha juu na umalizie na mwanachama. Iwapo hana cheo anapaswa kuwa mwanachama. Shida ya wakati tulikuwa tunaandika insha yetu, katibu hapaswi kuwa kule chini, katibu anapaswa kuwa kabla ya mweka hazina. Kwa hivyo unapaswa kuwa na mwenyekiti, kaumu wa mwenyekiti, au unaweza kumuita naibu wa mwenyekiti, mweka hazina, mwanachama, hivyo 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 hadi mwisho. Iwapo mtu ana cheo ni mwanachama. Kwa hivyo lazima uweke kistari na uandike ni. Kwa hivyo uanze na aliye na cheo cha juu. Ukianza kila mwanachama pale, ukianza au jina la mtu, kabla ya jina la mtu unaanza na bibi au bwana. Usifupishe bi. Umeona tumefupisha mahali? Hatujafupisha. Kwa sababu wakati wote nikikwambia uandike kwenye mtihani unasahau, unakosa kuweka kile kitone. Ndio maana tunaandika kikamilifu bibi Janisa Karima ni mwenyekiti, Bwana Keni Lake mweka hazina, alafu Bwana Sudi Saida katibu, Bibi Zawadi Tala mwanachama. Inapaswa kuwa hivyo. Kwa hivyo unaanza na waliohudhuria mkutano, kisha unaenda waliotuma udhuru, au unaweza sema waliotoa udhuru. Pia unaandika vivyo hivyo. Hapo tulikosea, ulikuwa unapaswa kuanza Bwana Karim Jaza mwanachama. Alafu sehemu ya tatu katika mahudhurio ni waliokosa kuhudhuria. Hawa hawakuhudhuria mkutano na hawakusema mahali walikuwa. Wale walituma udhuru ni walipiga simu labda wakasema siji, au wakatuma nakala wakasema kuwa siji barua, wakasema siji na wakasema sababu ya kutokuja. Unaelewa? Lakini hawa wengine ambao tunasema ni waliokosa kuhudhuria, hata hawakutuma udhuru, hata hatujui wako wapi. Na wakati mwingi kumbuka, ili uwe mkutano, waliotuma udhuru na waliokosa wanaweza kuwa mmoja au wawili, wasiwe wengi, si ndio? Itakuwa vibaya, watu watakuwa ni kama wamesusia mkutano wako. Kwa hivyo muhimu wakati unaandika hapo ni uhakikishe kuwa umeambatanisha na vile vyeo waliohudhuria, na pia lazima yule ambaye unaandika anze kwa bibi au bwana au daktari au profesa, jina lote kamilifu. Kisha kuna wakati mwingine unapata kuna waalikwa. Chini walikosa kuhudhuria kuna waalikwa, au wale wanakuwa ni wageni ambao mmewaita kwa mkutano wape mawaidha kuhusu swala fulani. Kwa mfano tunazungumzia kuhusu swala la labda hapa shuleni mmekunywa maji ya shule wakati mmoja, na sisi wote tunaendesha, tumeshikwa na kolera, inaitwaje, kipindupindu, si ndio? Tumeshikwa sote na kipindupindu, walimu, mwalimu mkuu, wanafunzi, si tuko hapa sasa. Mkutano unafanywa sasa. Unajua ili mkutano huu ufanywe, ili dharura hii ishughulikiwe, lazima tuite waziri wa afya, lazima, hata si waziri wa afya umeenda mbali sana, lazima kwanza tumuite nani? Daktari, si ndio? Anayehusika na swala hilo. Ndio tuambie labda hata si kipindupindu, Ni mmoja wenu alitufanyia kitu kwenye pale tunaweka maji. Akatufanyia kitu tunapata hata si kolera. Anatuambia hapana. Ni mtu alikuja akatufanyia vibaya. Akatwenda kinyume usiku. Tunagundua hivyo kwa sababu siku ambayo inafuata tunafanya mkutano hatuna nini? Hatuna shida yoyote. Kwa hivyo lakini anaanza kutuambia ili kuhakikisha kuwa swala hili halitarudiwa, mambo gani tutachukua, hatua zipi? Si anakuja kutueleza. Anatueleza, anatuambia kuwa labda mahali tunachota maji tufunike kabisa, si ndio? Pia bawabu wawe pale karibu anaangalia. Hili ni swala ambalo niliona shule moja kwa limetangazwa kwenye taarifa ya habari, ndio maana nikawapa ule mfano. Kwa hivyo sasa mkutano kama huo ukifanywa lazima tutamuita ule, si ni mgeni, si mmoja katika mikutano ya hii shule, hapana. Ameitwa kwa sababu ya dharura fulani. Kwa hivyo nimekwambia waliokosa wao wawili wasiwe au mmoja, wasizidi hapo. Waliokosa udhuri wawili au na waliohudhuria wawe ngapi? 8. Wawe 8, usiandike wengi. Kisha twende kwa ajenda, ajenda, ajenda. Hii ni sehemu ya tatu. Kumbuka sehemu ya kwanza nilikwambia kichwa cha kumbukumbu, pili kuna mahudhurio, tatu ni ajenda. Na hizi ajenda unaorodhesha hoja zinazorejelewa, unaorodhesha 1, 2, 3, 4, 5, 6, hivyo unaorodhesha. Na ajenda usaidia wanachama kujiandaa kujadiliana. Ukiangalia wakati tukiwa na mkutano wowote ule, utatumiwa ajenda mapema. Utatumiwa ajenda mapema. Keti vizuri Daud. Utatumiwa ajenda ndio ujue yale ambayo yanafanya nini ajadiliwa. Una ile ajenda inapaswa kuandaliwa mapema. Ndio ukija pale umeshasoma ajenda, unajua mnakuja kuzungumzia nini. Hata wewe mwenyewe unajitayarisha, unasema nitasema hili, hilo, hilo. Mikutano ambayo ni ya watu makinifu wanakutumia ajenda kabla ya nini? Ya mkutano. Wakati wote ajenda zifuatazo zinafuatana. Lazima zifuatane hivi. Isipokuwa wakati mnakuwa na mkutano, unasikia mkutano huo, andika kumbukumbu ya mkutano ambao ni wa kwanza. Wakati huo hazitakuwa zinafuatana hivi. Kwa sababu iwapo kuna mkutano ambao ni wa kwanza, kuna mambo ambayo hayakuwa yameshughulikiwa awali, si ndio? Kwanza kuna kufungua mkutano. Ajenda ya kwanza wakati wote inakuwa kufungua mkutano, kusoma na kuhakiki kumbukumbu za mkutano wa awali, kusoma na kudhibitisha kumbukumbu za mkutano wa awali ama kuhakiki. Kisha kuna maswali ya ibuka. Alafu sasa kutoka ajenda ya 4 unaanza kuzungumzia mambo ambayo swala ambalo limekuleta siku hilo. Ajenda ya siku hiyo ni gani? Unaanza hapo. Mnataka kama kwenye mtihani ule tukizungumzia kuhusu mada ilikuwa cha ulikuwa umeambiwa ni mwenyekiti wa halmashauri ya wazazi katika mojawapo ya shule nchini ambayo imekumbwa na matokeo duni. Si ni matokeo duni? Kwa hivyo kwanza mnajadiliana ajenda ile, matokeo ya mtihani, mikakati ya kuimarisha matokeo. Kwa hivyo ajenda ya 4, 5, 6, 7 unapaswa kuwa na nyingi, hoja nyingi, ndivyo unapata alama za juu. Unazungumzia kuhusu mada ya siku hiyo. Kwa hivyo unafanya hivi katika ufunguzi wa mkutano, au unasema wasilisho la mwenyekiti, unaandika neno kumbukumbu kwanza. Si uliandika kumbukumbu baada ya kuorodhesha? Unaona vile umeorodhesha zote hivyo. Sasa unapaswa kwenda baadaye, si umeanza kumbukumbu ya, si umeanza hivyo? Wakati unahesabu kwenye mtihani wa kanseli utaambiwa uhesabu maneno. Maneno yanaanza kuhesabiwa kutoka ajenda. Ndio maana nakwambia hata ukiandika walihudhuria wengi vipi 100, hakuna mtu atahesabu. Kuhesabiwa kunaanza sehemu ya ajenda vile umeorodhesha. Ukiorodhesha zile ajenda sasa unapaswa kuanza kuzijadili kila moja peke yake, si ndio? Kwa hivyo vile tuliandika, rudi kwenye insha yako, fungua hapo.
Na tulisoma hapa darasani. Kumbukumbu, unaandika kumbukumbu ya kwanza. Hiyo ni kumbukumbu nambari ya kwanza. Huu ni mkutano wa kwanza, si ndio? Wa mwaka 2020. Kufunguliwa kwa mkutano. Hiyo ndio wakati wote inakuwa ajenda ya kwanza. Na ufunguzi wa mkutano na ambao ndio pia wasilisho la mwenyekiti, unasema mkutano ulifunguliwa saa ngapi na mwenyekiti na nani aliomba. Si unaona hapo nani aliomba? Na dua kwake Rabana ilitolewa na Bwana. Si unaona ameenda Bwana Kalama Mali. Hakuna kusema ilitolewa na Kalama Mali. Bibi au bwana. Iwapo kuna kasisi fulani, mhubiri fulani. Unaenda kumbukumbu ya pili, tumesema kumbukumbu hii ni ya pili. Huu ni mkutano wa kwanza wa mwaka 2020. Si unaona hiyo nambari moja ibadiliki? Kusoma kumbukumbu. Unasema tu kusoma kumbukumbu, lakini unajua karani ndiye anasoma wakati wote. Alisoma kumbukumbu na zikakubaliwa kuwa kweli. Unachagua yule ambaye yuko pale kwa wale waliohudhuria. Si unachagua mmoja na zikaungwa mkono na nani? Wanapaswa kuwa wawili. Kwa hivyo ukirudi pale nyuma unasema zilikubaliwa kuwa kweli na Bibi Zawadi Tala na kuungwa mkono na nani? Bwana Taka Yowe. Wale ambao wako pale. Kwa sababu mnasoma kumbukumbu za mkutano uliopita. Unaelewa? Tatu, lazima hizi tatu zifuatane hivyo. Kumbukumbu ya tatu ya leo. Huu ni mkutano wa kwanza wa mwaka 2020, masuala ibuka. Masuala ibuka hapa ina maana kuwa ni masuala yale yanajadiliwa kutokana na zile kumbukumbu mmesoma, zile za awali. Unaona za ule mkutano mwingine ambao mlifanya. Kwa sababu ni mkutano wa kwanza mwaka 2020, ni mkutano ule wa mwisho wa mwaka wa 2019. Unaelewa? Ule wa mwisho mlifanya huko. Kwa hivyo ni masuala gani ibuka? Labda mlikuwa mmesema kuwa mtapanda miti shuleni. Si mlikuwa mmesema mtapanda miti shuleni? Alafu mkatuma mmoja wenu akaangalie bei ya miti. Unaelewa? Aya, pia mkamtuma akaangalie maji mtakuwa mnatoa wapi ya kufanya nini? Ya kunyinyizia, si ndio? Kwa hivyo wakati huu ndio atakuja aseme mwenyekiti alirudi na ujumbe akasema kuwa kupanda miti kutaanza wiki inayofuata, si ndio? Kila mti unakuwa pesa ngapi? Hakuna mti wa 500. Wewe kwani ni mti umesha Nyinyi mnapuja watu, nyinyi mnadanganya na watu. Shilingi 10, shilingi 15, tudogo tudogo uto tunaanza hivi. Kwani hiyo ni gani? Unadanganya na watu pale chini, unafikiria wanakudanganya wewe ndio usisome uanze kuuza miti. Unanunua tule tudogo upande, unanua mti mkubwa hivi unanua nini? Ule unanua kubwa hivi ni wakwasi. Huwa 300 umeshakuwa umekuwa kabisa, si ndio? Uto tudogo ni pesa ngapi uto tudogo? Shilingi 10 watu wanajifanya. 50 hata ni kubwa. Mimi nakwambia kama mtu wa kununua miti. Hata teremka pale ule anakudanganya ndio uone kuna pesa, Enda kata kusoma uende kule. Utalia kwi kwi. Ujue Wakenya ndo hawa hawa wananunua miti wakati kuna mvua pekee, si ndio? Wasema nitanunua mti sasa hivi ni upande ndo. Wewe endelea. Lakini mimi ni nani nikwambie? We kaa na hiyo 300, huyo anakwambia 500, uza miti na pesa hii 300. Kaa. Kaa nayo tu. Wacha wa kusoma, we soma, wa kusoma soma. Kusoma ndo njia rahisi sana ya kupata pesa. Kusoma. Hizo zingine zote hakuna mtu anaweza niambia ni rahisi. Hata ule anakwambia biashara. Utakaa pale biashara unauza maziwa na mkate kila siku. Kwa kila maziwa unauza unapata pesa ngapi? Ati 10. Nani anakudanganya 10 kwa nani? Kwa nani? Unapata hey. Hakuna moja ya 10, hata 5 ni kazi. Zile nyingi zinakuwa shilingi ngapi? 2, 3. Mtoto wako ukijifungua kama wale watoto hapa tunawaambia usikii. Mtoto wako umejifungua ni wale wa kuiba. Akinywa maziwa kwenye duka amekula kila kitu ya hiyo siku. Maziwa ni hela ngapi? 60, si ndio?
Na kila maziwa unapata, hata tumweke juu iwe kila maziwa unapata shilingi 5 shilingi 5, si ndio? Unapaswa kuwa umeuza maziwa ngapi ndio utengeze ile 60. Na kwanza kama ni kijana amepokoa kabisa 1000 mwezi, hata si mwezi mzima, miezi kama 5. Naweza kuambia mambo ya biashara wewe. Unaweza shangaa. Unadanganya na watu huko nje, wanakudanganya na kudanganya na hakuna kitu wanafanya huko, ndio usisome. Usisome, utatii dada. Utatii. Haya, tuendelee. Kwa hivyo nilikuwa nakwambia haya yamekuja kwa sababu ya masuala ibuka. Si tuko pamoja? Yamekuja kwa sababu ya masuala ibuka. Mlikuwa mmetu. Sasa wakati huu ndio watarudisha ule ujumbe uandike hapa, si ndio? Useme pia wanakamati wakati ule mwingine walisema kuwa wanataka kuwa wanakunywa soda wakati wa mkutano, na mambo hayo kupitia kwa katibu na mwenyekiti yamekubaliwa, na hata siku hiyo mtakunywa nini? Soda. Maswala ibuka kutoka na yale mlijadiliana katika mkutano ambao ulifanya nini? Hapa kwenye kumbukumbu yetu tulisema wanakamati waliomba kubadilisha mahali pa kufanyia mikutano yao, kwani pale palikuwa na ushambulizi wa kelele kutoka madarasani mara kwa mara, si ndio? Kutoka huko. Sasa hata hapa anapaswa kuwa ameongezea, mlikubaliana mtakuwa mnafanya mikutano wapi, si ndio? Sasa kutoka pale unaanza sasa ajenda za siku hiyo zile unataka. Kwanza si ni matokeo ya mtihani. Unasema pale baada ya matokeo ya mtihani yalisomwa na karani, na shule ina alama ya chini ya 2.9. Sitaki kuuliza zenu za mwaka jana. Hawa wana 2.9. Hii ni da. Si ni da? Pili, mikakati ya kuimarisha matokeo. Sasa huyu kuna njia unaweza kuandika. Unaweza kwenda ukiandika kila kumbukumbu tofauti peke yake, au unaweza kujadili mada hiyo siku sehemu moja kwa haya tofauti. Unaelewa? Sehemu moja kama huyu. Alisema mikakati ya kuimarisha matokeo, kwanza kabisa ni wanachama walioomba kuongeza walimu, si ndio? Waongeze walimu. Pili, wafanye nini? Tulisoma ni kubadilisha mfumo wa kuendesha ratiba ya masomo. Yaani kuna kuongeza wakati wa masomo na wapunguze wakati wa kufanya nini? Kulala. Tatu, kuwe na masomo ya ziada. Si masomo ya ziada tu, masomo ya ziada yawepo wakati wa likizo. Wakati wa likizo. Tena walimu waliambiwa waadhibu wanafunzi wakienda mrama. Pia wanafunzi walifaa wapewe kazi za likizo, na kazi hizo wakija nazo zisaishwe na nani? Na mwalimu. Na pia wazazi wanaambiwa watoe senti kidogo kuwapongeza kina nani? Wanafunzi. Na hawa si wanafunzi wote ambao wanapongezwa, ni wale ambao wametia nini? Jitihada. Alafu kisha mwisho ni mwalimu mkuu alipewa jukumu la kuhakikisha hayo mambo yote yamejadiliwa, yamefanya nini? Yanaenda bila shida yoyote. Lakini wewe ukijadilia hapo unapaswa kujadili kila haya. Haya isipungue sentensi ngapi? 5. Kwa sababu kuna watu wanaandika haya ambazo ni fupi sana. Kisha kumbukumbu ambayo ni ya 6 ni mambo mengineo. Si unaona mambo? Lazima ni mambo ambayo hayako yanahusu ajenda ya hiyo siku. Kwa mfano hapa hakukuwepo na mambo mengine, mkutano ulitamatishwa, lakini mambo mengine hapa unaweza kusema wale ambao wanafunzi hayo ni mambo ya ajenda ya hiyo siku. Unasema kuwa ni jambo gani? Au unasema kwa sababu ni kuhusu kuimarisha alama. Mambo ambayo si alama, unasema kuwa kuna wanafunzi ambao hawana nini? Karo ya shule, si ndio? Kwa hivyo wapewe nini? Ufadhili. Si ni jambo tofauti? Unaweka hapa kwa mambo mengineyo. Alafu mwisho, kumbukumbu ya mwisho ya 7 ni kufunga mkutano. Unasoma mkutano ulihitimishwa na mwenyekiti saa ngapi? Alafu nani aliomba, na mkutano unaofuata lazima muandike ni tarehe ngapi na utafanyika wapi. Unaelewa? Lazima mseme utafanyika wapi. Kisha unaona pale chini kwa mwenyekiti Katibu, kuna sehemu ya mwenyekiti na katibu. Unapaswa kuwa na sehemu ya sahihi, mahali wataweka saini hapo tumeacha na tarehe. Sehemu hiyo kuna wale ambao walienda wakajaza. Ulijaza ya nini? Watu huwa wasikii. Umeachia nafasi, nimekuachia nafasi vizuri na unaenda unajaza. Unajaza ya nini? Unaona wakati tumesema kuna kusoma na kuthibitisha kumbukumbu za mkutano wa awali. Sasa wakati tutakuwa na ule mkutano ambao unafuata wa mwaka huu wa 2020, ndio sasa katibu na mwenyekiti wataweka nini? Sahihi. Kwa yale walijadili. Unajua sasa hii kumbukumbu imeandikwa na katibu peke yake, si ndio? Lakini mkutano ambao unakuja watatusomea ndio tusikize, kweli tulisema mambo haya ama amejiongezea mambo yake, si ndio? Ndio tuseme ndio au la. Kwa hivyo hivyo ndivyo unapaswa kuandika kumbukumbu.